Triza mamake Muraya ameweza kurejea kwa kishindo kikubwa na anagonga sana vichwa vya habari haswa pale kwenye social media, haswa pale kwenye mitandao ya kijamii, na watu wameweza kumkaribisha kwa furaha riboribo. Watu wameweza kufurahia tena urejeo wake Triza mamake Muraya. Na basi iwapo tu ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti ya Director Dusey, na kuomba tu kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napodondosha na kupakua kazi kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba watu wameweza kumpongeza Triza mamake Muraya kwa kuweza kufanya jambo hili. Tunafahamu kwamba wakati ambapo Joshua Kagema Muraya aliweza kuiaga dunia, Triza hajaweza kukuwa active kwenye social media, hajaweza kukuwa active kuhusiana na kupost pale kwenye social media, kwani aliweza kunyamaza na kutulia tuli kama maji ya mtungi mpaka wakati ambapo Joshua Kagema Muraya aliweza kuzikwa, ndio tunaona kwamba Triza ameweza kujitokeza tena na kisha ameweza kurejea, na watu wengi wameweza kumpongeza sana kwa ile ambayo aliweza kufanya. Watu wengi wameweza kumpongeza sana kwa kuweza kunyamaza na kusalia kimya, wakisema kwamba aliweza kutumia busara, wakisema kwamba alikuwa na wisdom kuweza kuavoid dramas zote na kuweza kumwomboleza Kagema akiwa ametulia, akiwa ameweza kunyamaza. Tunafahamu vyema kwamba mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa hapa na pale wakati ambapo Kagema aliweza kuiaga dunia, na basi Triza ye upande wake akaamua kunyamaza kimya kabisa, jambo ambalo lilimfurahisha ama liliwafurahisha wale ambao wanamuunga mkono na mafans wake kwa ujumla. Na wengi walikuwa wamemkosa sana, wengi walikuwa wamemmiss sana, na wakati tu ambapo ameweza kurejea, basi hawakuweza kusita ama hawakuweza kuzuia furaha yao, kwani waliweza kusema pale kwenye comment section kwa post ambayo aliweza kupost wakiwa wameweza kufurahia sana na wakaweza kumkaribisha. Na kwa comments ambazo nimekuwa nikipitia, wengi wanaweza kumsifia kutokana na ile wisdom ambayo aliweza kutumia, wakisema kwamba ni mwerevu sana na alifanya jambo la busara. Na wacha tu tuweze kuangalia baadhi ya comments tuweze kuona ni nini ambacho watu wanaweza kusema kutokana na kitendo cha Triza kuweza kunyamaza kimya wakati ambapo maombolezi na hata mpaka mazishi ya Joshua Muraya Kagema iliweza kufanyika. Na nitaanza na huyo hapa, anaweza kusema kwamba "Morning mama, welcome back, tulikumiss." Alafu kisha kuna huyu anasema kwamba "Good morning beautiful girl, we missed you, stay strong." Alafu kuna huyu anasema kwamba anafahamika kama Magia, anasema kwamba "You are a clever woman. You took time to mourn him. Anyway, tulikumiss. Karibu." Huyu anasema kwamba you are a clever woman. Alafu tuone mwingine, kuna huyu Millicent pia anasema "Just like Solomon. He told God all that he can ask for is wisdom. I can see that now." Unaona watu wanasema kwamba Triza aliweza kutumia a lot of wisdom. Kuna mwingine anasema kwamba good morning, alafu anasema kwamba ni kama anamaanisha kwamba tulikumiss hapo. Alafu mwingine anasema while you were away, kisha anaweka alama ya dukuduku pale. Na kuna mwingine anasema kwamba good morning chair lady. Mwingine anasema kwamba welcome back Wamraya, we love you. Mwingine anasema our own girl. Na kisha kuna huyu ambaye anasema welcome back Triza mamake Muraya. While you were away our tall, dark and handsome shemeji hakuwa anapost online. Alafu mwingine anasema good girl that is you. Alafu mwingine anasema welcome back, you went quiet when the man who stood by you when everyone else was against you passed on. You missed his burial meeting and perhaps that was your own way of mourning him. We respect that. You don't have to explain anything. Welcome back, and since you've chosen silence, we'll honor it to continue with your way. Ihinda Oriothe, we respect that. Aha. Mwingine anasema kwamba welcome on board girl. Mwingine anasema welcome back. Mwingine anasema good morning Triz when the wise girl was away. Unaona wengi wanazungumzia mambo na wisdom, wanazungumzia mambo na clever. Huyu pia anazungumzia mambo na being Wise. Anasema when the wise girl was away. Alafu kuna mwingine anasema Merry Christmas in advance namesake. Huyu anatania hapa. Kuna mwingine anasema I dreamt tukiwa scanners or what were they called kana, alafu akamaliza hapo kwa Kikuyu. Mwingine anasema you see men when you lost gold and collect stone. We akaweka emoji za kucheka. Kuna mwingine anasema hello, thanks for honoring him by being out of social media. Ni kumsifia tu. Mwingine anasema good morning our gorgeous Gacheri, we missed you people. Salimia Karis wa Auto Spares and Amy Auto Spares in Nairobi. Love and blessings our lovely peeps. Alafu kuna huyu anasema kwamba welcome back T, peace and God's protection be upon you, you are favored. Na mwingine anasema welcome back mama, when you are away tulifanyiwa reveal ya nguo and the online battalion, wacha tu. Alafu mwingine anasema welcome back mama. Mwingine anasema morning to Triza, welcome back mami. Mwingine anasema I'm not my brother's keeper. Mwingine anasema you are a woman of wisdom, good morning. Na kwa comments ambazo tumeweza kupitia, neno wisdom limeonekana mara mingi sana. Neno wisdom, clever, wise, nivo. Na watu wanaweza kumsifia tu kwa kitendo cha yeye kuweza kunyamaza ili kuavoid drama. Na kuna mwingine anasema hapa good morning Eish, when you were away a man gave birth. Alafu mwingine anasema I didn't see you in the burial but I can now see we mourn differently. Welcome back to Facebook. Na kisha kuna huyu anasema good morning darling. Mwingine anasema if respect was money I could pay you with dollars. We mwingine anasema so pretty. Mwingine anasema morning Jerry. Mwingine anasema morning. Mwingine anasema morning Gacheri. Haya, mwingine anasema may God shield you with his mighty. Good morning. Alafu kuna mwingine anasema good morning Gacheri. Good morning to. Haya, good morning to mama. Haya, mwingine anasema beautiful girl, good morning. Morning girl, welcome back. Aha, kuna mwingine anasema hapa you are a wise woman. Always beware you are wanted, not tolerated. Rule of the thumb. We, nitarudia hiyo. Huyo anasema you are a wise woman, always be where you are wanted, not tolerated. That is rule of the thumb. Anasema kuwa mahali ambako unahitajika na usikuwe mahali ambapo unakuwaje tolerated. Akasema that is the rule of the thumb. Na kwa hivyo pia anaweza kusema kwamba Triza is so wise and wise. Na kwa hivyo nimeweza kumwambia kwamba watu waliweza kumsifia Triza kutokana na wisdom yake, kutokana na how wise she is, how intelligent, how clever. Na kwa hivyo wanaweza kummiminia sifa Triza kwa kuweza kufanya uamuzi huo. Na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na kitendo ambacho Triza aliweza kukifanya? Wachilia pale kwenye comment section niweze kupitia pia nijue una yepi ya kuweza kusema. Na bado nitakuwa narejelea tu hapa, nitakuwa naendelea kuelezea kile ambacho watu walizidi kusema baada tu ya Triza kuweza kurejea kwa kishindo kikubwa. Na hakikisha tu kwamba umesubscribe na una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi na hata zaidi kabisa, unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.